Namtukuza Mungu wa mbingu na nchi, ni mwema, ni mzuri, wakati wote anatuwazia mema. Kwa pamoja tukatafakari Ayubu sura ile ya 29. Ayubu sura ya 29, tutasoma mstari ule wa 3. Biblia mahali hapa inasema hivi: hapo taa yake ilipomulika juu yangu kichwani, nami nilitembea gizani kwa njia ya mwanga wake. Mtakatifu huyu anasema mahali hapa kwamba hapo taa yake ilipomulika juu yangu kichwani, anazungumza habari ya Mungu aliye hai ambaye ni nuru kwetu, ni taa. Anasema hiyo taa yake ilipomulikia kichwani, naye alitembea gizani kwa njia ya mwanga wake. Kuna wakati ambao tunahisi kabisa tuko gizani, ndoa yetu iko gizani, maisha yetu yako gizani kwa sababu ya magonjwa. Kuna wakati unaona kabisa huduma iko gizani kwa sababu hakuna mwelekeo. Unapitia mazingira gani ambayo unaona giza, huoni nuru, huoni mahali pa kutokea? Nataka nikueleze kwamba yuko Yesu ambaye ni nuru halisi, kwa sababu magonjwa ni giza, dhambi ni giza, matatizo ni giza, laana ni giza. Katikati ya kuzungukwa na giza, mwamini Yesu ambaye ni nuru halisi, ambaye Biblia inasema hakuna giza lilowahi kumweza wakati wowote. Hata kama inaonekana kwamba unatembea gizani, nataka nikueleze yuko Yesu aliye nuru halisi. Mwamini muda huu, amini uwezo na nguvu zake. Hiyo ndoa ambayo inaonekana inatembea gizani, Bwana anaweza kaimulikia, na hakika mwanga wa amani ukafunika ndoa hiyo. Hata kama huduma yako inaonekana iko gizani, haikui, haiongezeki, hakuna mwelekeo, Bwana anaweza kaimulikia na nuru yake, hiyo huduma ikaanza kukua, ikaanza kuwa na mwelekeo ulio sahihi. Nini ambacho inaonekana kiko gizani? Hebu muamini Yesu, amini uweza wake, amini nguvu zake. Yeye ni nuru halisi, hakuna giza ambalo limewahi kumweza wakati wote, kwamba ni nguvu za giza, kwamba ni nguvu za mapepo, kwamba ni roho za majini. Mwamini Yesu, amini uweza wake, amini nguvu zake. Yeye ni Alfa na Omega, ni mwanzo na mwisho. Hata leo anaenda kutenda kwako, anaenda kukutoa kwenye hilo giza ambalo Ibilisi amekutupa, kwamba ni giza la magonjwa, kwamba ni giza la umaskini, kwamba ni giza la laana. Leo kwa jina la Yesu, Bwana akutoe, akuwe kwenye nuru yake, akuwe kwenye afya yake, katika jina la Yesu. Mungu wangu akubariki sana. Mtumaini yeye katikati ya giza, mwamini yeye aliye nuru halisi. Hata sasa kwa neno hili Bwana ameshakutoa kwenye hilo giza. Tembea kwenye nuru ya Bwana kwa kukaa kwenye neno lake, kwa kuliamini neno lake, na kwa kuamini nguvu na uweza wa Bwana, na kwa kuishi maisha ya maombi wakati wote. Mungu akubariki sana. Amen.